Taarifa kutoka nchini Ujerumani tunaambia kwamba mtu mwenye silaha ameuawa kwa kupigwa risasi karibu na ubalozi mdogo wa Israeli. Mwanamume mwenye silaha ameuawa kwa kupigwa risasi na polisi wa Ujerumani karibu na kituo cha Nazi na ubalozi mdogo wa Israeli katika mji wa kusini mwa Munich. Mwanaume huyo aliyetambuliwa na polisi kama ni raia wa Austria mwenye umri wa miaka 18 aliuawa wakati wakirushiana risasi na maafisa wa polisi. Polisi wamesema kwamba mwanamume mmoja alikuwa ameonekana katika eneo hilo akiwa amebeba bunduki ndefu. Ubalozi mdogo wa Israeli ulikuwa umefungwa wakati huo kwa ajili ya ibada ya kumbukumbu ya miaka 52 ya shambulio la wanamgambo wa Kipalestina katika mchezo wa Olimpiki ya Munich mwaka 1972 ambapo wanariadha 11 wa Israeli pamoja na afisa wa polisi waliuawa. Waziri wa mambo ya ndani wa Bavaria amesema kwamba nia ya tukio hilo haikubainishwa mara moja, lakini huenda ilihusishwa na maadhimisho hayo. Ameongeza kuwa inawezekana mtu mwenye silaha alikuwa amepanga kushambulia taasisi ya Israeli. Polisi wamesema kwamba hakukuwa na dalili zozote za washukiwa wengine katika tukio hilo siku ya leo. Mkuu wa polisi wa Munich amesema kwamba mtu huyo alikuwa amejihami kwa bunduki ya zamani ya kuwindia. Vyombo vya habari vya Ujerumani vimeripoti kwamba awali alikuwa anajulikana na vyombo vya usalama kwa tuhuma za kuunga mkono makundi ya Kiislamu yenye vurugu, lakini polisi walikataa kuzungumzia ripoti hizo. Helikopta ya polisi ilizunguka eneo hilo na umma kutakiwa kutoweka picha za tukio hilo katika mitandao ya kijamii. Na tunaambiwa kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemteua Michel Barnier kama waziri mkuu karibu miezi miwili baada ya uchaguzi wa mapema kabisa Ufaransa kumaliza kwa mkwazo wa kisiasa. Bwana Barnier mwenye umri wa miaka 73 ndiye mpatanishi mkuu wa zamani wa Umoja wa Ulaya wa Brexit na aliongoza mazungumzo pamoja na serikali ya Uingereza kati ya mwaka 2016 mpaka 2019. Mwanasiasa huyo mzoefu wa chama cha mrengo wa kulia cha Republicans amekuwa katika siasa kwa muda mrefu na kushirikiana na kushika nyadhifa mbalimbali za juu nchini Ufaransa na ndani ya EU. Sasa atalazimika kuunda serikali ambayo itaepusha bunge la kitaifa kugawanyika katika kambi au kumbi tatu kubwa za kisiasa zisizo na uwezo wa kuunda wingi wa umoja. Miaka mitatu iliyopita, kiongozi huyo alikuwa anataka kupambana na Rais Macron kuwa rais wa Ufaransa, akisema kwamba anataka kuweka kikomo cha kudhibiti uhamiaji, lakini alishindwa kuchaguliwa kuwa mgombea wa chama chake. Bwana Barnier anatazamiwa kuchukua nafasi ya Gabriel Attal, waziri mkuu mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kuchukuliwa na kuchaguliwa nchini Ufaransa, ambaye Rais Macron alimteua kwa mara ya kwanza kuwa waziri mkuu mapema mwaka wa 2024 na ambaye amekaa katika wadhifa huo kama kaimu tangu mwezi Julai. Uchaguzi wa Bwana Macron wa waziri mkuu tayari umesababisha kutoridhika ndani ya chama cha mlengo wa kushoto cha New Popular Front ambacho kimeshinda viti vingi zaidi katika uchaguzi wa mapema wa mwezi Julai. Na hapo hapo nchini Ufaransa tunaambia kwamba mwanamke mmoja ameelezea jinsi alivyopewa dawa za kulevya na kubakwa. Mwanamke mmoja Mfaransa ambaye alibakwa na wanaume wasiojulikana zaidi ya miaka 10 baada ya kuwekewa dawa za kulevya na mumewe ili alale, ameelezea mahakama siku ya leo unyanyasaji ambao ameupitia. Mwanamama huyo mwenye umri wa miaka 72 alikuwa akitoa ushahidi siku ya tatu ya kesi hiyo huko Avignon, kusini mashariki mwa Ufaransa, ikiwa ni pamoja na mume wake mwenye umri wa miaka 50. Nyaraka mbele ya mahakama zimemwonyesha mume wake mwenye umri wa miaka 71 amekiri kwa polisi kwamba alikuwa akiridhika kwa kutazama wanaume wengine wakifanya mapenzi na mke wake ambaye alikuwa amepoteza fahamu. Washtakiwa wengi katika kesi hiyo wanapinga shtaka la ubakaji dhidi yao, wakidai kuwa walidhani walikuwa wakishiriki mchezo wa ngono wa kukubaliana. Hii ni kesi ambayo imeshtua Ufaransa. Kwa kushangaza zaidi ni kwamba Kesi hiyo inasikilizwa hadharani. Akikumbuka kilichotokea mnamo mwezi Novemba mwaka wa 2020 alipoulizwa na polisi kufika kwenye mahojiano pamoja na mumewe, alisema, afisa wa polisi aliniuliza kuhusu maisha yangu ya ngono. Aliniambia mahakama. Nilimwambia sijawahi kufanya mapenzi ya kubadilishana wenzi au watu watatu. Nikasema mimi ni mwanamke ambaye siwezi kumruhusu mwingine yeyote aniguse zaidi ya mume wangu. Lakini baada ya saa moja afisa alisema kwamba nitakuonyesha baadhi ya mambo ambayo hutafurahia. Alifungua faili na kunionyesha picha. Sikumtambua yule mwanamume au mwanamke aliyelala kitandani. Ofisa huyo aliniuliza, bibi, hiki kitanda chako cha meza yako pembeni. Ilikuwa ni vigumu kujitambua nikiwa nimevalia kwa namna nisiyoijua. Kisha akanionyesha picha ya pili na ya tatu. Nilimwomba aache kunionyesha, sikuweza kuvumilia. Nilikuwa sijielewi kabisa kitandani kwangu na mtu alikuwa akinibaka, moyo wangu ulivunjika. Yote tuliyofanya pamoja hayakupotea tu hivyo. Watoto wetu watatu, wajukuu 7, tulikuwa wanandoa wa kupigwa mfano. Na pale mjini Kigali tunaambia mkurugenzi wa zamani ameenda jela kwa mauaji ya kimbali nchini Rwanda. Mahakama moja nchini Rwanda ambayo inashughulikia kesi za uhalifu pamoja na mauaji ya kimbali imemhukumu kifungo cha miaka 20 jela mkurugenzi wa zamani wa taasisi ya kilimo kwa kumkuta na hatia ya kuwa ni mshirika katika mauaji dhidi ya Watusi mwaka 1994. Rutunga alirejeshwa nchini Rwanda mwaka wa 2021 na mamlaka ya Uholanzi ili kujibu mashtaka ya mauaji ya kimbali ambayo anakanusha. Mahakama imesema kwamba wakati wa mauaji ya kimbali aliomba msaada wa wanajeshi ambao walitumwa kushika doria katika ofisi za taasisi hiyo na baadaye wakafanya mauaji ya Watusi zaidi ya 1000 waliokuwa wamejificha katika eneo hilo na mengine jirani. Awali katika vikao vya kesi hiyo, Rutunga alisema yeye alileta wanajeshi hao kwa nia njema na kulinda taasisi hiyo na kwamba kamwe hawezi kuwajibishwa kutokana na mauaji ambayo yalielekezwa na wanajeshi hao. Leo mahakama imesema Dr. Rutunga hakumuua mtu yeyote kwa kutumia silaha, lakini jukumu lake kubwa ni kuwaleta wanajeshi hao licha ya kufahamu kuwa wanajua kabisa wanakuja kutekeleza mauaji ya kimbali. Mahakama imehukumu kifungo cha miaka 20 jela. Jaji amesema kwamba angependa kifungo cha maisha jela, lakini kwamba mahakama imeamua kumpunguzia hukumu kutokana na mwenendo wake wakati wa kesi hiyo. Ana siku 30 za kukata rufaa na wakili wake ameiambia BBC kwamba tuna siku 30 za kutafakari uwezekano na njia ya kukata rufaa. Tunaambiwa kwamba dozi 100,000 za kukabiliana na virusi vya Mpox zimewasili nchini Kongo, hii ikiwa ni awamu ya kwanza kwa nchi hiyo kupokea chanjo za ugonjwa huo. Dozi nyingine 100,000 zinatarajiwa kuwasili wikendi hii. Dozi hizi ni sehemu ya chanjo zaidi ya 200,000 zilizonunuliwa na Umoja wa Ulaya ambao ulisema kwamba utazigawa kwa nchi za Afrika ambazo zimeathiriwa zaidi na maambukizo ya ugonjwa huo. Aidha, Umoja wa Ulaya unatarajiwa kununua dozi nyingine zaidi ya 300,000 na kuzitoa kwa nchi za Afrika ambapo itafanya ukanda huo kuwa umechangia chanjo zaidi ya 500,000 pamoja na 60,000 za Mpox.